Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo. Asante tumeamka salama, asante tumeona siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu. Tunakuinua juu kwa kuwa wastahili kuinuliwa. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha shetani, tunamshusha Lusifa, tunamshusha Baali, hapaswi kuabudiwa. Kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko Simba wa Yuda. Tunakuinua wewe, ndiye Baba yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Baba kwa uzima, kwa uhai, kwa afya, kwa amani na ulinzi unaoendelea kutupatia kila itwayo leo. Pokea sifa Baba, maana wastahili. Tunakushukuru, tumekusanyika tena siku ya leo kwa ajili ya jina lako. Tupo tayari Baba kujifunza, tupo tayari kukusikia, tupo tayari Bwana Yesu. Nitumie Baba, ukafikishe ujumbe, ukafundishe watoto wako, ukawalishe chakula chako ambacho ni mana freshi, neno lako ambalo halijagushiwa. Sante Baba, sante Mungu mwenye nguvu. Nanyunyiza damu yako katika mioyo ya kila mmoja mmoja. Nang'oa kila roho za ubishi, kila roho za ugumu, kila roho za kutokuelewa, kila vizuizi adui alivyopanda vya kushindwa kuliishi na kusoma neno lako. Ninang'oa sasa. Nafungua mioyo yao na achia wepesi neno hili likawe mbegu katika mioyo yao, likazae, likachipue. Bwana, unapokuja kwa unyakuo, kundi hili na wengi wakapate kunyakuliwa, tukapate kunyakuliwa na kuingia ufalme wako wa mbinguni uliotuandalia. Sante Bwana Yesu, ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa damu yako. Nafunga kuzimu, funga mauti haina nguvu. Ninambariki kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, uwezo na mamlaka, jina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Siku ya leo tunajifunza somo. Somo linasema nini maana ya mwili na damu ya Yesu? Nini maana ya mwili na damu ya Yesu? Tutasoma Waibrania 10:15 mpaka 16, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26 mpaka 29. Somo hili ni mwendelezo wa somo la kushiriki karamu ya Bwana na pia limebeba majibu ya swali la mwenzetu aliyeuliza tulipojifunza wiki iliyopita somo la karamu, kushiriki karamu ya Bwana. Aliuliza swali na swali lake lilikuwa limebezi zaidi kwenye Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26 mpaka 29. Kwa hiyo somo hili litamjibu swali lake, lakini pia litawasaidia na wengine pia kwa ufafanuzi zaidi. Neno la Mungu lilishatangaza kwamba Bwana atakuja duniani. Hata alipokuja, wapo ambao hawakumtambua, walimpuuza, waliweka ukuta na vizuizi ndani yao na kushindwa pokea uamsho mpya ulioletwa na kubaki na mafundisho ya kale ya mwilini. Agano la Kale, Yesu alikuwa bado hajaja. Asilimia kubwa ilikuwa mwilini. Agano Jipya limemfunua Bwana rohoni. Somo la karamu ya Bwana. Bwana alimega mkate mwenyewe kwa sababu mwanadamu asingeweza kuuvunja mwili wake. Alivunja mwili wake mwenyewe kwa sababu mamlaka ya kuuvunja mwili wake alikuwa nayo yeye mwenyewe, na asingeuvunja hakuna ambaye angeweza kuuvunja. Na ndio maana alishiriki karamu yake hii, alishiriki karamu, alishiriki mwili pamoja na damu akiwa bado katika ulimwengu wa mwili. Alishiriki karamu na wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani, kabla hajafa.
Alikuwa bado yupo mwilini. Na hii ilikuwa ni kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu amekubali au anakubali mwili wake sasa kusurubishwa pale msalabani, kuuvunja huu mwili wake wa nyama pale msalabani, ili apokee mwili mpya wenye utukufu, wenye uwezo, wenye mamlaka na nguvu za kumfanya Mungu aweze kuopaleti mbinguni, duniani, maeneo yote kwa wakati mmoja. Na ndiyo maana Mungu alikubali kushiriki karamu hii akiwaaga wanafunzi wake, lakini pia akikubali kuutoa mwili wake. Na ndiyo maana wanafunzi hawakuweza kumkamata Yesu kabla hajatoa mwili wake, hajautoa mwili wake yeye mwenyewe kwa kukubali kuutoa pale msalabani. Lakini baada ya kukubali sasa ninautoa mwili wangu, ndiyo maana waliweza kumkamata. Hata walipokuja kumkamata, Bwana aliwaambia, mamlaka mnayo sasa. Kwa nini alisema mamlaka mnayo sasa? Ni kwa sababu alishautoa mwili wake, alishauvunja, alivunja mkate, akashiriki divai, damu. Pale Bwana alikuwa ameshauruhusu mwili wake. Sasa nimekubali, ninakwenda kuutoa mwili wangu msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ndio maana askari, ndio maana adui alipata uhalali, kwa sababu Mungu alishautoa mwili wake mwenyewe kabla. Yesu aliutoa mwili wake, aliutoa mwili wake uwe sadaka. Yesu aliutoa mwili wake uwe sadaka, uwe Pasaka kwetu. Tukisoma Waebrania 10:15 mpaka 16, tukisoma Waebrania 10:15 mpaka 16 unasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Tunaona Bwana alisema nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Mwili wake hatutaushiriki mwilini tena, mwili wake tutaushiriki rohoni kupitia neno lake lililo na damu yake pia, maana neno lake ni yeye Mungu, Alfa na Omega, ndiye neno lake. Bwana aliumega mkate na kuwapa wanafunzi wake kabla hajaondoka duniani au kabla hajafa. Bwana alikuwa akifunga agano la kale la mwilini na kulivunja hekalu la dunia na kupokea mauti ya mwili ili afufuke tena na mwili mpya wenye utukufu. Ndiyo maana alivunja hekalu kwa siku tatu na kulijenga tena, akimaanisha kufufuka kwake. Alishamaliza msalabani. Tunapomega mkate tena, kuula tena, bado tunamrudisha Yesu msalabani tena. Bwana ndiye mkate wetu, ndiye Pasaka wetu. Yeye ndiye neno lake, tunapaswa kulila kila itwayo leo. Yeye ni chakula cha uzima, tunapaswa kupokea uzima wa milele ndani ya neno lake ambalo ndio mkate na damu yake, neno la Mungu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, neno lake. Alimaanisha sio mkate wa mwilini, na damu yake hakumaanisha divai hii tunayoinywa. Alimaanisha damu yake ni damu yake iliyomwagika pale Kalvari, ambayo imo ndani ya neno lake, neno la Mungu. Angalia wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, Hadi sasa bado haujala? Maana Bwana alikuwa yuko bize akihubiri, alikuwa yuko bize sana na kujenga na kutangaza ufalme wa mbinguni. Wanafunzi wake saa nyingine mara nyingi walikuwa wakimshangaa, hata chakula alikuwa hana muda wa kula. Walimwambia Bwana, hata sasa bado haujala? Je, hausikii njaa? Bwana aliwaambia, chakula changu ni hiki, kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Baba. Alisema kuyafanya mapenzi ya Baba, kutangaza habari njema za wokovu na ufalme wa mbinguni. Yesu hayupo katika mikate na divai, yupo katika neno lake, neno la Mungu. Tukimwamini Mungu na kumpokea Bwana, tunashiriki mwili wake rohoni. Yeye ni Mungu wa rohoni, si Mungu wa mwilini tena. Alishamaliza mwilini, alishamaliza mwilini na sasa yupo rohoni. Alishamaliza mwilini na sasa yupo rohoni. Tukiangalia Pasaka ni ukombozi wa wana wa Israeli. Tukija mfano Agano la Kale, jinsi tulivyoona wana wa Israeli walivyotoka Misri kwenda Israeli, tunaona Pasaka ilikuwa ni ukombozi wa wana wa Israeli. Agano la Kale ilikuwa ni kuvuka kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Agano ambayo ni Israeli. Na Pasaka ya sasa, Agano Jipya, Yesu ndiye Pasaka wetu ambaye amechinjwa kuwa sadaka kwa ajili yetu. Pasaka yetu ilikamilika pale msalabani kwa kuchinjwa kwake na kukubali kuutoa mwili wake uwe sadaka. Kila anayetaka kula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake ni lazima asome neno, ni lazima ashiriki katika neno lake. Yesu hayupo tena mwilini. Ndio maana alimwambia Mariamu Magdalena, ni kwa nini unamtafuta anayeishi miongoni mwa wafu? Hayupo, ameshafufuka. Kwa hiyo Yesu hayupo tena mwilini, yupo rohoni. Alishamaliza mwilini pale Kalvari. Mfano, wanafunzi walipokuwa wakila, wakimega mikate, wanashiriki, hakuna aliyewabuguzi au watesa, ila waliporudi rohoni na Bwana baada ya miaka 6, waliporudishwa rohoni na Bwana baada ya miaka 6 na kutambua kuwa hawakuitwa kula mikate na kuimega, bali washiriki mwili wake na damu yake kwa neno lake, wakamhubiri Yesu, wakamtangaza Yesu kwa wanadamu rohoni na sio mwilini. Angalia wanafunzi, hata Bwana aliposhiriki karamu nao aliwaambia, lakini bado hawakumuelewa. Walitambua kwamba wataendelea kumega mkate na kushiriki divai, kama wakishiriki divai ikiwa ni ukumbusho, ikiwa ni ukumbusho wake, lakini walikuwa bado wapo mwilini. Bwana hakumaanisha hivyo, kumega mkate na kushiriki divai mwilini. Alimaanisha watamega mkate na kushiriki damu yake kwa kulisoma neno na kulitangaza, kwenda kulihubiri vile Yesu alivyokuwa akifanya, anapita vijiji na vijiji, miji na miji, kupeleka habari njema. Ndio wanafunzi wake tulipaswa au walipaswa wafanye hivyo. Lakini angalia, miaka hii yote 6 walikuwa wakimega mkate, wakishiriki meza ya Bwana miaka hii 6. Hakuna aliyewabuguzi, hakuna aliyewakamata, hakuna aliyewatesa. Lakini angalia, baada ya miaka hii 6, baada ya Bwana kuwarudia na kuambia, sikuwaita wito wa kumega mikate na kushiriki mikate mwilini, niliwaita mkapeleke injili yangu, watu wajue ufalme wa mbinguni. Ndio maana niliwaita, na hii ndio kazi niliyowapa. Angalia nini kilitokea baada ya kutoka mwilini, kuacha kumega mikate na kuanza kupeleka habari njema. Nini kilitokea? Tunaona walikamatwa, waliteswa, walipigwa, wengine walichinjwa, walikatwa vichwa. Kwa nini? Walipokuwa mwilini wakishiriki mwilini, wanashiriki meza ya Bwana mwilini, kwa nini haya ya kutokea? Ni kwa sababu adui alijua Wamejua kweli na ulimwengu utakombolewa na kumrudia Bwana, maana watajua kweli na kweli itawaweka huru. Hebu tuangalie Mitume 6, tuangalie Mitume 6:1 mpaka 4. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Umeona? Kuhudumu mezani, ambao walikuwa wako mwilini wakimega mikate, kuhudumu mezani wakimega mikate, wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu, kuacha kwenda kuhubiri, kuacha kwenda kupeleka ufalme wa mbinguni, kumpeleka Yesu kwa wanadamu, na kukaa hapa na kushiriki meza ya Bwana na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Wachague watu ambao watatoka, wataanza kwenda kuhubiri na kumpeleka Yesu kwa wanadamu, kupeleka habari za ufalme wa mbinguni. Walitoka mwilini wakaanza kwenda rohoni. Ndivyo na sisi, wewe uliokoka unatakiwa uwe balozi wa Yesu, utoke uende ukamhubiri Yesu. Hubirini habari njema, habari za unyakuo, ujio wa Yesu. Toba, acheni dhambi, mrudieni Yesu, anarudi, unyakuo umekaribia. Kila aliyempokea Yesu, kila aliyepokea wokovu, kila anayemjua Yesu, kila anayempenda Yesu, wajibu wake na kazi yake ni kumhubiri Yesu. Uinjilisti ni wa kila mtu, maana sisi ni watumwa wa Bwana, lazima tufanye kazi ya Bwana wetu aliyetuita. Ukisoma sasa, tukija kwenye kujibu swali la dada yetu, swali la ndugu yetu alilouliza, Wakorinto wa kwanza 11, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26 mpaka 29, 26 mpaka 29, nasema maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu asijihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutoupambanua ule mwili. Ndio maana kwenye karamu ya Bwana tulisema Bwana anahuzunika anapoona bado tupo mwilini, tunaendelea kumega mikate. Tunamrudisha msalabani, alishamaliza. Ndio maana tunaona kanisa ambalo linaongelewa, linaloongozwa na nabii wa uongo, wanamega mkate madhabahuni, ni makufuru yale, na ndio maana anaitwa baba wa makufuru. Anamkufuru Mungu, anajua anachofanya na hukumu kali iko mbele yake. Hakuna awezaye kuuvunja mwili wa Mungu, hakuna. Ndiyo maana Mungu aliuvunja mwenyewe. Na sisi wanadamu, kwa sababu ya sheria hizi tunazozifuata, zitatuhukumu. Kushiriki meza yake, tunapaswa tushiriki kwa neno lake. Neno lake ni mkate na neno lake ni damu. Tunaona hapa, tunaposoma neno la Mungu ndiyo tunamla Bwana. Yeye ni mkate wa uzima ambaye ni neno, na damu yake ni kinywaji, ndiye Roho Mtakatifu. Lengo la Yesu haikuwa kula mkate katika mwili wala kunywa damu yake.
katika mwili, bali alimaanisha kula mkate na kunywa damu yake katika ulimwengu wa roho kupitia neno lake. Alitaka watambulisha kwamba ni msimu mpya, majira mapya yanaenda kutokea baada ya siku tatu, lakini watu hawakumuelewa, hata mitume wake pia. Ndiyo maana walibaki katika mwili hadi alipofufuka na kuwatokea, ndipo wakaanza kukumbuka aliyowaambia kabla hajafa. Baada ya kufufuka, majira mapya yalianza. Tukisoma Wakorinto hiyo hiyo 11:27 mpaka 29 nasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha damu isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kuupambanua ule mwili. Tunaposhindwa kuupambanua mwili wa Bwana rohoni, tutahukumiwa, na ili andiko litawahukumu wengi. Anayefanya ambaye ni nabii wa uongo anafanya kwa sababu anafanya makufuru, anajua anachofanya. Lakini na sisi andiko hili, ndio maana tunaambiwa andiko litatuhukumu. Andiko hili litatuhukumu. Tunaposhindwa litatuhukumu kwa sababu tumeshindwa kupambanua ule mwili, tumeshindwa kulipambanua neno lake, tumeshindwa. Tunaposhindwa pambanua mwili wa Bwana rohoni, tutahukumiwa. Angalia Wayahudi walipoambiwa, huu ndio mwili wangu ninaoutoa kwa ajili yenu, aulaye na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Walikuwa mwilini, wapo waliojikwaa, wapo waliomwacha Bwana, wapo waliokebehi na kumkataa na kusema tutawezeje kula na kunywa mwili wake? Walimuona kama amechanganyikiwa. Damu yake tutawezeje kuinywa? Lakini Bwana alimaanisha neno lake. Wao walikuwa mwilini, Bwana alikuwa anamaanisha neno lake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Neno lake alikuwa anamaanisha. Wao walichukulia mwili wanyama, walichukulia damu yake. Ndio maana wapo waliojikwaa, wapo waliomwacha, wapo baadhi ya wanafunzi wake walimwacha, wakasema amechanganyikiwa. Walimwacha. Wapo waliomkebei wakasema amechanganyikiwa. Wapo waliomkataa wakasema tunafuata mafundisho ya Musa. Walimkataa. Lakini Bwana alikuwa yuko rohoni, alikuwa anawapeleka ulimwengu wa roho, ulimwengu tunaoenda kuishi na tunaoishi sasa, tukijiandaa kwa unyakuo wa kanisa. Bwana alimaanisha neno lake. Tunaposhiriki mkate na damu, tunashiriki kwa kulisoma neno lake. Tunaposoma neno la Mungu, tunashiriki mwili wake, tunashiriki na damu yake kama kumbukumbu yake, kumbukumbu yake ya yote aliyoyafanya hapa duniani. Ndio maana ukisoma neno la Mungu ni kumbukumbu, ni ukumbusho wa yale yote Bwana aliyoyafanya kipindi yupo hapa duniani. Ndio maana kwa ukumbusho wangu tunamkumbuka kwa neno lake. Ni lazima tutoke mwilini sasa, tuwe rohoni, turudi rohoni alipo Bwana. Yeye anapatikana rohoni, sio mwilini. Ndugu zangu, hiki ni kipindi ambacho tunapaswa tuwe rohoni. Neno lake tuliishi rohoni, mwilini tulishamaliza. Bwana hayupo mwilini. Ndiyo maana maandalizi ya unyakuo ni kwa wale tu walio tayari kukubali kuishi maisha ya rohoni. Maisha ya mwilini ni ya hapa duniani na tutayaacha hapa duniani, hatutaenda nayo. Ni ya rohoni. Tumtengenezee mtu huyu wa ndani kujiandaa kuishi maisha ya rohoni. Ndiyo maisha tunayoenda kuyaishi.
Yesu anatupenda na ndio maana tumeyasikia haya. Tunapofanya mambo haya ya kushiriki mwili wake mwilini, tutahukumiwa kwa kushindwa kupambanua neno lake. Tutahukumiwa. Hakuna awezaye kumla Mungu. Hakuna awezaye kumvunja Mungu. Hakuna. Bwana alivunja mwili wake mwenyewe. Aliuvunja mwili wake mwenyewe. Tukitaka kushiriki mwili wake na kumkumbuka, tusome neno lake. Neno lake ni mkate. Neno lake limebeba damu yake pia, ambaye ni Roho Mtakatifu, anayetutakasa, anayetuosha, anayetusafisha, anayetuweka huru na kuteketeza kila mapando ya adui na kutuweka huru. Yesu anatupenda na ndio maana tumeyasikia haya. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu. Tunasema asante kwa somo la leo. Asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Nagonga muhuri wa moto wa damu yako katika mioyo yao, ili somo hili likapate kuzaa matunda katika mioyo yao. Bwana, unaposhuka kwa unyakuo, wengi tupate kunyakuliwa. Asante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.